Kama nchi nzima wenzenu wanafanya kazi, ninyi hapa jiji Arusha. Naomba niambie mimi hapa mmenitia kichefuchefu. Mimi kwa kweli siwezi kuvumilia uzembe. Shida yangu ni kwamba hapa kuna kina mama, kuna nani, kuna watu wengine wanani wanataka hospitali yao ikamilike, ishi waweze kupata huduma. Sio nyinyi mastafu ambao mko kule viti virefu mnatanua vitambi. Kuna watu hapa nani na mheshimiwa diwani, piga kelele. Piga kelele, jua linakuchwa. Wewe hospitali yako angalia vichaka hapa vimekaa. Hivi kweli unarizika muda wote nakaa hapa hapa? Meya, usimsabotage huyu bwana.
Mheshimiwa.
Eh?
Hapana mheshimiwa.
Haiwezekani mimi natoa maagizo hadi hapa leo hamjafanya.
Next week.
Next week wapo wananchi wana shida. Nikisema niitishe mkutano wananchi hapa kila mtu atapiga kelele kuhusu hiyo hospitali. Kifupi naomba niseme hapa mimi leo mmenikera. Naomba nizungumze wazi. Mimi bahati siwezi kuvumilia mambo ya hovyo. Siwezi kuvumilia mambo ya nini? Ya hovyo. Hapa mmenikera. Haiwezekani tunatoa maelekezo alafu wenzenu nchi nzima wote wanafanya kazi, nyinyi hapa mna nini? Hivi fikirieni nani, kuna watu hapa wananchi wa kawaida wanaishi. Wanataka kupata huduma. Hivi wanavyoliona jengo kama hili limekaa tu na viongozi mpo kweli kweli inaleta maana?
Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo, ambaye amekuja kwenye hospitali yetu ya wilaya, ambayo kwa kweli kwa kipindi cha takriban miezi 5 toka ametoa maelekezo, kulikuwa kuna procedure mbalimbali zile za manunuzi, kutafuta ramani na kadhalika. Kwa hiyo kipekee tumemwahidi Mheshimiwa Waziri kwamba ndani ya wiki 2 hiyo kazi itaanza na michoro yote itakuwa imekaa sawa na procedure zote zile zinginezo.